Na mashirika ya kijamii yametoa notisi ya siku 14 kwa afisi ya mashtaka ya umma kuwachukulia hatua za kimakusudi maafisa wa polisi waliohusika katika mauaji ya Wakenya 50 na kujeruhiwa kwa wengine zaidi ya 400 katika maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa nchini kwa mwezi mmoja uliopita. Makundi hayo yametishia kuishtaki serikali kunradhi iwapo maafisa hao watafikishwa mahakamani kwa muda huo. Ruth Sarmoi Chesenge sasa anaeleza kwa kina.
Kufuatia mauaji ya watu 50 na kujeruhiwa kwa wengine 413 katika maandamano yaliyoshuhudiwa humu nchini katika kipindi cha mwezi mmoja sasa, mashirika ya kijamii yanamtaka kiongozi wa mashtaka ya umma kuwafikisha mahakamani maafisa wa polisi waliohusika na visa hivyo.
We are giving you 14 days. We want to see police officers arraigned in court within 14 days. If you want evidence, come to us, or we'll provide their videos, their photograph. If you don't do that, we are going to institute private prosecutions ourselves because we know the perpetrators.
Huku wakipinga madai ya kufadhili maandamano hayo, viongozi hao wametaka upinzani kutojiunga na serikali huku wakishutumu kuteuliwa tena kwa mawaziri 6 waliokuwa wanahudumu hapo awali.
Kwa hivyo wale walioko kwenye upinzani must continue to offer checks and balances and not in any way join the government. Mwanasiasa yoyote kutoka upinzani atakayeunga ama atakayekubali kuwekwa katika serikali, huyo ni msaliti wa demokrasia, huyo ni msaliti wa kizazi cha Gen Z, na huyo ni msaliti wa Wakenya kwa jumla.
Kusingizia civil society kwamba sisi ndio tumemobilize vijana waende barabarani, that is neither here nor there. I think the government should realize kwamba sahii vijana wako enlightened, Kenyans are enlightened and they know their rights.
Wakati huo huo, gavana wa Siaya ameeleza kuwa hatojihusisha kamwe na serikali ya Rais William Ruto.
We cannot kill our people. And the time when we are mourning them, we are looking for offices. That cannot happen. We must first deal with injustice before we can deal with questions that arise out of that injustice. So I'm praying that Kenyans will listen to the voices of mothers like Mother Kevin to see that justice is done.
Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.
Na mtazamaji.